Je, umewahi kujiuliza ni kwa nini watu wengine wanaonekana kuvutia nafasi bora, heshima na mafanikio bila hata kuomba sana, wakati wengine wanahangaika miaka mingi bila kuonekana? Siri ni moja tu, thamani yao imeongezeka maradufu. Leo nitakufundisha njia saba za kisaikolojia na kiutendaji ambazo zitafanya watu wakuheshimu zaidi, wakuthamini na nafasi za maisha zikufungukie kwa haraka kuliko ulivyowahi kufikiria. Na kumbuka, njia ya saba ndiyo nguzo kubwa zaidi ambayo inaweza kubadilisha hatima yako ndani ya mwaka mmoja pekee. Kabla tujaanza, hakikisha umesubscribe kwenye channel hii ya FikraChanya. Bonyeza alama ya kengele, like video hii nayo ishare na mtu. Kila wiki tunaleta psychology, mindset na LifeStrategies zinazokufanya uishi kwa ujasiri, heshima na mafanikio makubwa sana. Sasa, hebu tuanze. Moja, jifunze ujuzi adimu, scarcity principle. Kisaikolojia, thamani huongezeka kadiri kitu kinavyopatikana kwa uchache. Robert Cialdini katika Influence anaita hii scarcity principle. Mtu mwenye ujuzi wa kawaida kama kuandika CV atathaminiwa kidogo, lakini mtu anayeweza kutengeneza AI models au kujua lugha adimu kama Mandarin au Kiswahili kitaalamu anakuwa na market advantage. Mfano, wakati AI inavyokuwa, mhandisi wa prompt engineering anaweza kulipwa mara 10 zaidi kuliko developer wa kawaida. World Economic Forum 2023 ilionyesha kati ya 85M kazi zitakazopotea kufikia 2025, 97M mpya zitazaliwa zinazohitaji ujuzi adimu. Jiulize, ujuzi wako unaweza kupatikana wapi kwa urahisi? Kama kila mtu anaweza kufanya, thamani yako iko chini. Invest kwenye rare skills. Mbili, ongeza emotional intelligence. IQ inafungua mlango, lakini EQ ndiyo inakufanya ukae mule ndani. Harvard Business Review ilionyesha kuwa 90% kwa asilimia ya top performers wana EQ ya juu, wakati IQ pekee haitabiriki kwenye uongozi. EQ ni uwezo wa kutambua, kuelewa na kudhibiti hisia zako na za wengine. Mfano wa maisha: boss mwenye EQ ya juu ataona mfanyakazi anapitia changamoto, badala ya kumkaripia atampa msaada. Matokeo, mfanyakazi huyo atatoa 200% commitment. Psychology ya mirror neurons inaonyeshwa tunapojifunza empathy, tunajenga trust bonds. Fanya mazoezi ya kusikiliza bila kukatiza. Uliza swali hili: je, unaelewa unachohisi? Tatu, uwe na uwepo wa thamani, personal branding. Thamani sio tu kile unachojua, bali jinsi unavyojitambulisha. First impression psychology, tafiti zinaonyeshwa kuwa watu hukuhukumu ndani ya sekunde 7 za kwanza, na mara nyingi hukaa na hukumu hiyo. Mfano, mtu akikuona umepangilia, confident na consistent, tayari anaanza kukuona wa thamani. Elon Musk, hata bila kujua undani wa SpaceX au Tesla, jina lake pekee linaongeza thamani ya makampuni hayo. Watu wanathamini zaidi wale wanaoonekana kuthaminiwa na wengine. Angalia online profile zako. Je, zinaonyesha uthibitisho wa thamani yako? Nne, panua mitandao ya kijamii, social capital. Your network is your net worth. Mtandao wako wa watu ndiyo thamani yako. LinkedIn ya 2022 ilikuonyesha kuwa 70% kwa asilimia ya ajira mpya hupatikana kupitia connection, si kwa kutuma CV pekee. Psychology ya trust by association inasema kuwa mtu akikuunganisha na mtu wake, automatically trust inapanuliwa kwako. Mfano, mtu asiye na degree kubwa lakini mwenye mtandao mzuri anaweza kupata kazi bora zaidi ya PhD holder asiye na marafiki. Badala ya kukusanya followers elfu bila maana, tengeneza circle ndogo ya watu wenye influence halisi. Tano, jenga nidhamu ya ndani, self-discipline. Motivation hupotea, lakini nidhamu ndiyo injini ya muda mrefu. James Clear ya Atomic Habits anasema wewe ni matokeo ya mazoea yako.
Psychology ya delayed gratification, Stanford Marshmallow Experiment, watoto walioweza kusubiri walikuwa na nafasi kubwa ya kufanikiwa maishani. Nidhamu inakufanya mtu wa kuaminika. Watu wanajua ukipewa kazi utaifanya. Mfano, Kobe Bryant aliwahi kuamka saa 10 asubuhi kila siku kwa mazoezi. Nidhamu hiyo ndiyo ilimfanya kuwa mmoja wa wachezaji bora zaidi. Tengeneza ritual ndogo ya kila siku unayoshikamana nayo bila masharti. Sita, ongeza uwezo wa kutatua shida. Problem solving mindset. Dunia inalipa wale wanaotatua matatizo, si wanaolia juu yake. McKinsey Research inaonyesha kuwa makampuni hulipa consultants sio kwa taarifa, bali suluhisho. Cognitive Flexibility Psychology inasema uwezo wa kubadilisha mtazamo unapokutana na changamoto. Mfano, Steve Jobs hakutengeneza kompyuta tu, alitatua tatizo la watu kutaka teknoloji ambayo inaishi kama rafiki. Kwa maisha yako binafsi, rafiki anayeleta suluhisho kila mara ndiye anayeongezeka thamani kwenye kundi. Kila siku, andika changamoto moja unayoiona, kisha tafuta suluhisho badala ya kulalamika. Saba, uwe mtu wa kuaminika. Trustworthiness is the foundation of value. Nguzo kuu ya kuongeza thamani maradufu. Ujuzi bila uaminifu ni sawa na sifuri. Mtandao bila uaminifu ni hatari. PwC CEO Survey ya 2022 ilionyesha kuwa 55 kwa asilimia ya viongozi walisema trust ndiyo msingi wa biashara endelevu. Psychology ya reciprocity inasema kuwa mtu akiona wewe ni mwaminifu, anafeel ni lazima nikurudishie heshima na nafasi. Mfano, Warren Buffett alisema, "It takes 20 years to build a reputation and 5 minutes to ruin it. If you think about that, you'll do things differently." Inachukua miaka 20 kujenga heshima na dakika 5 tu iharibu. Ukilitafakari hilo, utafanya mambo yako kwa namna tofauti. Bila shaka, hizo ndizo njia saba rahisi za kufanya thamani yako iongezeke mara dufu. Swali langu kwako ni, kati ya hizi, ipi utaanza nayo leo? Andika kwenye comments, maana unaposema hadharani unajiwekea uwajibikaji. Usisahau kusubscribe kwenye channel ya FikraChanya, bonyeza kengele, like video hii na iushare na mtu mmoja ambaye unataka thamani yake pia iongezeke. Kumbuka, maarifa ndiyo msingi wa maisha yenye mafanikio. Ukiwekeza kwenye thamani yako, dunia nzima italipa gharama yako.